Yenye unasema ni Robinson Adventures.
Yes.
Eh.
Sasa wewe nilikuwa naona kama ni Robinson.
Eh, si ni mimi?
Ni wewe?
Eh.
Huko ni za kukomboa na zingine ziko hapa.
Eh. Eh.
Hasa most of the population ya watu wa hapa ni wanafunzi.
Oh, wanafunzi ndio wamejaa hapa.
Hapa ndio hao ndio wengi.
Nakwambia wase, hiyo kachumbari iko fresh. Iko fresh kabisa. Wacha tuangalie. Wow, kunakaa vizuri. Kunakaa vizuri sana. Wow. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
And in today's video, I'm sure mnajionea nyi wenyewe, we are in one of the most beautiful locations in the country. We are in Limuru constituency. Mulisuggest sana tuwapeleke Kabuku, and in this video tumekuja huku Kabuku. We've shown you the entire Kabuku center. Nakwambia hii town iko fantastic kabisa. It's very affordable, it's very strategic, iko green. Yani ni the perfect mix of urban na ushago vibe. Saa hii mahali tuko tu Kabuku na huku hivi side ya nyuma karibu na majani chai, na mkiona tumesimama huku kwa majani chai, mnafaa kujua kitu moja, Kabuku is a farming town na wanapatanga mostly majani chai, vegetables. Haiko mbali sana na Limuru, so weather ni baridi. Alafu tumeenda joint ingine noma sana. Tulikuwa tumeenda hiyo joint last time kukula, imebidi turudie hiyo joint tena. Nakwambia last time tulikula food ingine noma sana. We've spoken with some few people wakatuelezea kila kitu kuhusiana na hii place, especially shamba. Kama unataka shamba hizi area, it's a little bit expensive.
But it's worth it.
Kabuku ama Kabuko in Kikuyu imepakana na Tigoni, imepakana na Limuru, haiko mbali sana na Ndenderu. So I hope by now ushafinya like button, ushashare hii video, and most importantly Fremo amefanya nini?
Wa make sure ame subscribe to this channel.
Na wa turn on the post notification bell icon, ndio anytime na post unakuwa notified. So sit back, relax and enjoy as we take you to Kabuku, located in Limuru constituency, Kiambu County in the Great Republic of Kenya. Finally, after many requests and about 30 minutes, we've arrived in Kabuku town. Tumefika in the beautiful Limuru County yet again. Nakwambia every time narudingi tu Limuru nakuanga very excited. So sit back, relax and enjoy as we show you how Kabuku, located in Limuru constituency, inakaa. Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. In today's episode, we take you to a quiet, green and cold town tucked away in the highlands of Kiambu County, a place called Kabuku. Kabuku is located in Limuru constituency, just 29.8 kilometers from Nairobi CBD and approximately 8.1 kilometers from Limuru town. It borders Limuru, Tigoni, Ngecha, and it's not far from Ndenderu either, making it easily accessible for those exploring the central highlands of Kenya. The current member of parliament for Limuru constituency is John Kirago Chege, and according to recent data, Limuru has a population of about 160,000 people.
As you drive into Kabuku, you will quickly notice how the town blends both rural charm and a touch of urban life. The town center is lively with Kenyan-style apartments, roadside shops, mini markets, and even petrol stations. The town's layout is unique. A single tarmac road cuts right through the heart of Kabuku, where the interior roads are made of murram, which can get muddy and slippery during the rainy seasons, something quite common in this highland area. Agriculture in Kabuku plays an important role in the lives of many residents. The area is surrounded by lush green landscapes dominated by expansive tea plantations, a common sight in Limuru constituency. The region's high altitude and consistently cool, wet climate makes it ideal for tea farming, which is the primary crop grown here. Besides tea, locals also cultivate vegetables, maize, and practice small-scale dairy farming, with many households keeping cattle. This blend of crop farming and livestock rearing provides both food and income for families, reinforcing Kabuku's identity as a fertile and productive agricultural zone. One of the most iconic institutions in Kabuku is St. Paul's University, which sits right in the town center. Because of this, a large portion of Kabuku's population consists of students, giving the town a youthful, vibrant feel. Around campus and the town, you'll find hostels, eateries, bookshops, and businesses tailored to serve the student community. In the interior parts of Kabuku, you'll find beautiful family homes, maisonettes, and bungalows tucked between the trees and tea fields. The area is clean, serene, and ideal for anyone looking to live in a quiet, natural environment not too far from Nairobi. Security in Kabuku is generally good, and the town also has a number of churches, adding to the community's grounded and peaceful atmosphere. Despite challenges like poor interior road conditions, Kabuku continues to attract more people, especially students, investors, and those seeking peaceful residential spaces. It may be small and quiet, but Kabuku is full of potential and offers a lifestyle that's hard to find in bigger towns.
Finally tumemaliza kuzunguka the whole entire Kabuku town. Nakwambia hii place si imechill, yani iko so chilled. Ukiangalia zile sides huko ndio center ya Kabuku, ile ni St Paul's University, alafu huku ndio back street ya Kabuku town. It's so green, it's so peaceful, it's so quiet. Kuko na apartments, kuko na family homes.
Niko na vibe ingine fiti kabisa.
Alafu iko very strategic kwa sababu iko karibu na ile njia, sijui njia inaitangwa aje. Hii njia imeenda mpaka Limuru, alafu bado imeenda mpaka inakutokezea Nairobi Nakuru Highway. Any place naweza suggest sana, especially kwa mtu mwenye anataka kurent. Alafu by the way, kitu ingine interesting, nilisikia hiyo jina Kabuku, it was named after a Mau Mau warrior. Kuna jamaa wa Mau Mau alikuwa anaitangwa Kabuku, ndio maana hii area inaitangwa Kabuku. Kama unakaa Kabuku unaweza comment down below utuambie kama hiyo ni ukweli ama ni story tu. So far tumeonyesha center ya Kabuku, tumeingia na huko interior, alafu bado tutawapeleka na hiyo side za Tigoni. Habari yako?
Nzuri sana.
Tupea 20 20. Huku ndio Kabuku.
Huko niko Kabuku.
Kuna kaa poa sana.
Yaje?
Like the landscape.
Oh, sasa huko juu ni manyumba zenye zinajengwa huko inaitwa Tiris.
Inaitwa?
Tiris.
Otilis. Oh, kuna njia imeenda mpaka kwa hizo manyumba.
Kuna njia imeenda mpaka huko.
Hii imepita hapa hii.
Fuata hivi tu, inaenda mpaka huko juu.
Mpaka huko juu. We, ni real estate ama?
Ni real estate.
Na nyumba za kukodisha? Nasema hii huku hivi za kurent.
Ziko mingi sana. Kumejaa huku wenye hata wanafunzi wa university wanakomboa.
Ziko affordable.
Nakuta za 2,000. Hizo nafikiri ni single room.
Single 2,000. We, hiyo siko affordable sana. Hata nilikuwa nafikiri itakuwa expensive kwa sababu imekaribiana na Tigoni.
Sasa juu ya wanafunzi sasa saa ingine ili ipate nini, kwa sababu manyumba ni mingi, lazima sasa competition inafanya nyumba ishuke kwa sababu manyumba ni mingi sana.
Oh, manyumba ni
Zile zote ziko huko ni za kukomboa, na zingine ziko hapa. Na hasa most of the population ya watu wa hapa ni wanafunzi.
Oh, wanafunzi ndio wamejaa hapa.
Hapa ndio hao ndio wengi. Sasa watu wengi wanapenda, hata watu wengi wenye wanafanya kazi Nairobi wanaishi hapa Limuru, Kabuku, hivyo
Ni Kabuku ama Kabuku?
Kabuku, Kabu.
Oh, na Kikuyu ni Kabuku, na Kiswahili ni ndo Kabuku. Oh. Na mashamba plot.
Plot, si ndio? Sasa plot ndio ziko bei kali.
Kama 50 by 100 ni kaa ngapi?
Hapa unaweza kuta unagongwa milioni 6.
6 million. We, na ziko pande gani hizo mashamba? Ziko pande
Pande hii sasa ukiendelea na Limuru. Mashamba ni mingi, ukitaka plot ziko.
Ziko.
Unataka?
Naweza taka.
Uniambie nikutafutie. Mimi nauzaga plots.
Usiutani. Unauzanga plots?
Ninauzanga. Huko pande ya Limuru. Limuru ni kuzuri hata huko. Lakini utakuta hapa iko bei kali.
Hapo iko bei kali.
Hapa plot ni bei kali.
Hiyo 6 million ni huku ama ni huko?
Hapa Limuru, hapa itakuwa bei, hapa utaweza pata na 10 million.
10. Oh.
Lakini Limuru ina range na 6 million 5, hiyo ni 50 by 100. Na kuna pahali pengine unaweza kuta hata na 4 million.
Na 4 million.
Hivyo.
Ah, hiyo iko poa kabisa. Na hakuna shida ya maji huku.
Kwanza Limuru maji huwezi kukosa. Maji ni mingi sana. Area hii maji ni mingi, hakuna shida ya maji.
Maji ni mingi
Hiyo hata sio issue.
But baridi, baridi.
Baridi sasa ndio hiyo sasa. Sasa ndio hiyo sasa.
Ni kila kitu iko poa but baridi
Baridi sasa hiyo ndio mambo ingine.
ni sawa. Nitachukua namba yako alafu utaniambia uko poa. Na biashara je huku Kabuku?
Hiyo biashara ni nzuri, inategemea ni nini unafanya, lakini sio sana.
Oh, sio mzuri sana.
Hawana pesa sana Kabuku. Unajua sasa biashara ya huku ni ya wanafunzi.
Okay.
Wanafunzi ni mtu anategemea mzazi.
So hizi vitu za soko unaendeanga wapi?
Hizi zangu naendeanga Nairobi.
Oh, Nairobi.
Eh, Marikiti eh.
Nairobi wapi? Tao Tao. Marikiti.
Eh.
Kai si ni mbali.
Ah, hapa tu tunalipaga 100.
Haya, tumeshukuru sana.
Tumeshukuru.
Haya haya.
Ni aje? Unauzaje hizo juice? 50? Ni juice ya nini?
Hii iko na ginger na hii ni ya maembe.
Ginger na?
Lemon ginger.
Oh, lemon ginger. Na hii?
Hii maembe. Hii ndio hii.
Tutakunywa gani?
Lemon ginger.
Ah, nipe lemon ginger pia. Ndio naogopa nisikafinye katokane mara moja.
Anasema amefananisha sijui ni mtu mgani ana act kwa TV.
Habari?
Salama sana.
Atusemaje?
Kuna kijana naonaka kwa TV kwa program inaitwa Twende.
Twende.
Wanafanya nini different towns.
Oh, si Twende. Twende. Twende ni ya NTV. Yenye unasema ni Robinson Adventures.
Yes. Sasa wewe nilikuwa naona kama ni Robinson.
Si ni mimi?
Ni wewe?
Ni mimi. Tumekuja kufanya hii area ya Kabuku.
Hiyo programu yako naipenda sana.
Nashukuru sana. Ndio nimeshangaa, naona hata ndio ile pikipiki pale.
Oh, ni wewe Robinson.
Ni mimi Robinson.
Hiyo program ni mzuri.
Nashukuru sana.
Very good program.
Ni vile maybe nimevaa hii ya huku unaweza kunijua.
Naona ukija huko Tigoni, unaenda huko Ngecha, unaenda very interesting.
Tulikuwa Ngecha na Tigoni, watu wakasema tukuje tufanye huku hii mtaa.
Okay.
Wewe unakaa huku?
Mimi kwetu niko pande ya Kinoo.
Oh, Kinoo.
Hata Kinoo niliona umekuja.
Hata Kinoo nilikuwa nimeenda.
Mnajaribu.
Na tunajaribu.
Very good.
Lakini tunashukuru ni support yenu ndio ina tupush kabisa.
Hiyo program. In fact, in the evening wakati nimechoka, that is my first program.
Nashukuru sana.
Unafuata, unaona, unajua, unaona kama ni wewe unatembea kwa hiyo barabara. Very interesting.
Thank you.
Nimesema asanti.
Nashukuru kabisa.
Endelea na hiyo program.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Karibu. Tumenunua lime.
Najua kame slap mbaya sana.
Manze hiyo kitu inaingia. Kwani ameongeza sukari ama?
Sidhani. Natural sugar.
We, hiyo bitterness. Umesikia majority of the residents wenye wanakaa huku ni students wa St. Paul's University. So hao naona tumenunulia especially hao wako hapo hivyo mbele ya barabara. Ni comrades wana hustle. Tuko na, unajua, like we always do in every town, huwa tuna support local businesses. So it's not like tuko na kiu ama nini, but huwezi kuja place na ukose kusupport residents. At least unanunua kitu kidogo. Hii njia niko sahi ndio inaenda mpaka Tigoni na bado unaweza itumia kwenda mpaka Limuru. Finally tumemaliza kuzunguka the whole entire Kabuku area. Tumerudi kwa the same restaurant tulikuwa tumekuja last time. Mnasikianga place yenye una receive the best service, the best food. Inabidi tu turudi. Yani tumetoka Kabuku tukakuja mpaka Tigoni. Sasa hii tuko Tigoni, tumeitisha mbuzi na ugali, tunangoja itayarishwe iletwe. Na ambience ya hii place nakwambia iko poa sana kama tu last time, na tumekaa tu the same position venye tulikuwa last time. The only difference ni ati hakunyeshi this time round.
Kuna jua, the sun is very hot.
Watu wengi walisema hii place iko poa sana.
Yes.
Yeah.
Imegain popularity kiasi.
Walikuwa shida wakituuliza iko wapi, inaitwa aje.
Yeah, perfect getaway from town.
Kabisa. Kabisa. Napendanga hii restaurant vinakuanga iko chilled kabisa.
Chill, yeah.
Alafu na food iko high quality. Kuna mtu ashai kuja akasema aliona hii place.
Kwanza kama mtu aliniuliza hiyo hotel nilikuelezea ni gani hiyo? Juu nilishtuka kujua nimeelezea tu. Sawa, karibuni sana.
Asante sana. Sasa utachukua sembe yako.
Nachukua tu ngoja tu.
Ni kachumbari ndio naona ni kama haijakam.
Haijakuja.
Haya, chakula imekwisha wasili. Nakwambia inakaa vizuri sana. Tumeitisha mbuzi. Ugali ni 50 Kenyan shillings na ni ugali mbili. Hiyo mbuzi na slap vibaya sana. Hey. Hiyo nyama iko so tender.
Kitu ikiwa legit ni legit. Tuambiane ukweli.
Tumeshukuru. Nakwambia inakaa poa. I hope wameweka pilipili. Nakwambia wase, hiyo kachumbari iko fresh. Iko fresh kabisa. Haya, tushamalizana na kukula. Sasa ni kuondoka. Ndio hiyo pikipiki. Can we go now?
We can go.
Saa hii tuko hii side ya na nyuma ya Kabuku, na nakuambia kuko na damu iko hapa. Inakaa poa sana. Alafu na iko na tunyumba kadhaa. Tunyumba tu tudogo hivi.
Panda hapa juu.
Wow, it looks nice. It looks amazing. Wacha tuangalie. Wow, kuna kaa vizuri. Kuna kaa vizuri sana. Wow. Kuna hizi side za chini, juu imewaka, lakini kuko na estate inaundwa na huko hivyo juu inaitwa Tilisi. Sijui kama mnaiona, na huko hivyo zile huko. Na ka smart sana. Alafu tuko na hizi side za na chini za Kabuku. Tuko karibu na Africa Inland Church of Kabuku. Kabuku ndio ile huko hivyo mbele. Hapa ndio unaweza ona town center ya Kabuku vizuri ukiwa na huku nyuma. Unaona vile iko bustling. Huku hivi nyuma kuko na family homes, makanisa, kuko na mansionettes, mabungalows, na bado watu wanafanya ukulima, wanapanda mahindi.
So
Kuna kaa poa sana. Mpaka sorghum wanapanda. Wow, this place is really beautiful.
That's it for today's adventure. If you enjoyed this video, make sure to like, comment, and subscribe to Robinson Adventures for more explorations across Kenya's hidden towns. Live curious, travel adventurous.